Miwili akitolewa uhai kabla hajaanza hata kuishi maisha yake. Lakini tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo wanawake mjini Witu, kaunti ya Lamu, wanataka kuhusishwa kikamilifu katika juhudi za kupambana na changamoto zinazokabili jamii ya kaunti hiyo. Wakiongozwa na Barke Salim, wanasema kuwa wanawake wanaweza kuchangia mikakati ya kusuluhisha baadhi ya changamoto zinazokabili kaunti hiyo kama changamoto za kiusalama na dhulma za kijinsia. Wanawake hao aidha wanaishinikiza serikali kuendelea kuboresha usalama katika kaunti hiyo ili uchumi wa kaunti hiyo uimarike.
Kama ni kukaa tunakaa sote, tunaheshimu.
Haya ni tu, wachani tushukuru Baba.
Tulifunguliwa na Muislamu, tufungiwe na Mkristo.
Karatasi ukatoa pili kuiko mangine mtajaza wenyewe.
Nafasi ya mwanamke ni kubwa sana katika uchangiaji wa usalama, kwa sababu mwanamke ndiye mtulizi wa kuleta amani kuanzia kwenye nyumba, wazazi, watoto wake, bwanake ama familia yake. Yeye ndiye mwanzo, anaweza ni mwanzilisha kuweza kuweka amani, na mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana katika kuzorotesha amani ama kuweka amani, kudumisha amani.
Nafasi ya mama ni kuhamasisha, kila tunapokaa kwa magrupu tuwe tukihamasisha watu kupendana na kushikana na kueneza amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kuishi vizuri. Uchumi unarudi chini na kunakuwa amani hakuna yani.
Kina mama wanafaa wahusishwe, sababu the cause kubwa ni kina mama, na kina mama ndio huwa wanajua zaidi mahali shida inaingilia na mahali shida inaweza tokea. Kwa hivyo kina mama wanafaa sana wawe wanahusishwa katika mikutano, ndio waweze kuelimishwa na ndio waelewe na waelimike zaidi ya vile wanavyo ile elimu wanayo.
Katika sekta rasmi unatarajiwa kusinyaa zaidi kufuatia kutiwa saini kwa mswada wa mpango wa afya kwa wote kuwa sheria. Sheria hiyo inaongeza matozo yanayotozwa Wakenya hadi asilimia 2.75 ya mshahara kwa ajili ya bima ya afya ya kitaifa, huku kiwango sawa pia kikitolewa na waajiri. Suleiman Yeri anafafanua.